Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya mwaka wa 2025 ambapo Mungu amenipa nafasi ya kuja kujumuika nanyi katika ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajisikia furaha sana, lakini pia ninajisikia fahari kuwepo mbele yenu tena siku ya leo. Bwana asifiwe. Ninajisikia kutiwa nguvu tena. Ninasikia mwanzo mpya tena. Haleluya. Ninafikiri yale niyasemayo ndiyo yaliyoujaza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ningeweza kusema watu wote walioko hapa wananifahamu, lakini nilipotazama nikaona wengi wananifahamu, lakini wengine yamkini wamenisikia jina. Haleluya. Lakini wote mmenijua kwa sababu bila shaka nimekuwa nikisema hapo mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushukuru baba mchungaji, mama mchungaji na Wakristo wote wa kanisa hili kwa namna ambavyo mmeendelea kufanyika kuwa baraka kwetu sisi kanisa la Goshen. Haleluya. Ya kanisa la Goshen tunaisikia fahari kuwa na wazazi kama ninyi, walezi wazuri wenye kutujali. Kwa kweli tunaisikia faraja sana, tunasikia kutiwa moyo sana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Kabla sijaendelea, naomba niliseme hii. Tumekuja tukiongozana na kwaya, tukasema hata tuende katika mwaka huu, mwanzo wa mwaka, michango yenu na namna zote kwa hali na mali ambapo mmefanya kwa ajili ya kanisa la Goshen. Mungu awabariki. Kiukweli sisi kama watoto wenu huwa tunathamini sana chochote ambacho ninyi mmekitenda kwetu. Tulipokuwa tumekaa tunatafakari safari yetu, tukatafakari pande zote na kona zote, lakini tukaona Ilomba mmetubeba juu namna hii. Tukawa naona kwamba mara nyingi tunakutana nao tukiitisha semina mnakuja, tukisema tutakuwa na harambee za ununuzi wa uwanja mmekuwa mkija na mmekuwa mkifanya. Jeshi kubwa, Mungu awabariki. Sauti ya Wokovu, Mungu awabariki. Neema Kwaya, Mungu awabariki. Mchungaji na ofisi yako na viongozi wote wa kanisa, Mungu awabariki sana. Kwa kweli tunasikia kunenepa na kustawi sana moyoni mwetu. Tunathamini sana na kanisa kwa ujumla wanathamini sana chochote kile ambacho mmefanya. Na leo tunasema tunajenga, ndio tunajenga, lakini ule ujenzi mpaka umekuwa vile kanisa la Ilomba mmefanya katika ununuzi wa uwanja ambapo tunajenga. Unajua kujenga kunaweza kuwa kama ni rahisi, ila hapawezi kuwa rahisi kama uwanja haupo. Haleluya. Uwanja haupo, utajenga wapi? Lakini tunawashukuru sana, Mungu awakumbuke kwa namna ambavyo mmefanya. Mchungaji Green, Mungu akubariki sana, kwa sababu huyu baba tumemsumbua sana, nimemsumbua sana. Nikizunguka huku na huku kutafuta kiwanja, naambia mtumishi, kuna kiwanja nimekuta. Subiri, uko sehemu gani? Yaani ndani ya dakika chache utafikiri nilimwandaa huyu hapa. Tutaacha gari pale hapo kanisani au tutaacha pale parking kwa mo pale, tutazunguka huko Matatira, sehemu mbalimbali kuhakikisha Gosheni tunapata uwanja. Kwa kweli nimesema kwa habari ya uwanja kwa sababu uwanja ulisumbua akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Kwa sababu bila shaka umekuwa ni mshauri mwema kwa ajili ya jambo hili. Mungu wa mbinguni na awabariki sana kanisa zima kwa namna ambavyo mmefanyika baraka kwetu. Sisi kama watoto wenu tunathamini yote ambayo mmekuwa mkitendea.
Lakini pia kwa mtu mmoja mmoja mmekuwa mkitutia moyo, mmekuwa mkituombea. Kwa kweli Mungu awabariki, kazi ya Mungu inakwenda. Amen. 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 Vya majina tutakuwa ununuzi wa vyombo, lakini zinalenga kwenye uwanja, zinalenga ujenzi. Kwa kweli watu hawa Mungu awabariki, ni watumishi wazuri sana. Na ndio maana na sasa akasema mchungaji, hatukuachi, twende, tunaenda pamoja. Na mimi naendelea kujisikia faraja kuwa pamoja nao, naisikia fahari sana. Mungu wa mbinguni na awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoenda kusalimia, mtoto anakuja na sukari. Haleluya. Bwana asifiwe. Umunyu. Umunyu kwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana. Wakati niko hapa mnanilea vizuri, lakini pia huwa nakumbuka. Haleluya. Huwa nakumbuka. Kwa hiyo tukiwa huko Goshen, hapa tupaiti Ilomba, Baptist Ilomba, tunapaita Jerusalem. Kwa nini tunapaita Jerusalem? Ni kwa sababu ni mwanzo wetu.
Amen.
Yesu aliwaambia wanafunzi kwamba kwanza Jerusalem, kwa sababu ilikuwa ndio mwanzo wa kanisa. Ona sisi mwanzo wa safari yetu ya utumishi ilianzia hapa. Kwa hiyo wote tunapakumbuka na kama pawezi kufutika. Haleluya. Hata tukikuwa tukiwa na mvi nyingi sana, tukimfikia baba pale mzee wetu Makalobo, hapa hatutasahau. Lakini pia hatutasahau kwa sababu ya matendo ya upendo ambayo ninyi mmeendelea kuyatoa kwetu. Yataendelea kuchochea kumbukumbu iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila unapowafikiri huwa tunabarikiwa sana sana, lakini leo kufika hapa ninaona kuna kutiwa nguvu tena. Bwana Yesu huku mawazo hapa mitume wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji utajua wewe, lakini tukashauriana akasema mmoja na mmoja itaenda kwa baba mchungaji, lakini wakasema kwa babu mchungaji. Kwa hiyo nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika haya tunamshukuru Mungu sana katika yote.